Dada, unazungumzaje kukamatwa kwa baba yako mzazi mbele yako?
Haijalishi ya kwamba ni mzazi wangu, pamoja na kwamba naumia kwamba ni mzazi wangu, au wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu, haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi, so siwezi nikakaa just kimya nikaachia vyote viendelee.
Wamekwambia amekwenda wapi?
Hapana, hawajasema chochote kama ulivyoona.
Labda mna mpango wa kuendelea kushirikiana na Chadema wengine kuendelea kuandamana tena?
Sasa sijajua ni juu ya Wachadema, sijui, sina mengine ya kusema kwa kweli zaidi ya haya.
Wewe unakwenda wapi sasa hivi kutoka hapa? Endelea, endelea.
Ninazo nasimama.
Yes, ya usiendelee.
Asanteni, asanteni, ni hayo tu kwa sasa. Asante, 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 ni hayo tu kwa sasa.
Naam, huyu ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa na baba yake hapa akikamatwa kutoka eneo hili la Magomeni Mapipa. Tuna tayari Freeman Mbowe amekamatwa na hatujajua alipoelekea. Amekamatwa na gari ya polisi, lakini pia kulikuwa na kiongozi wa polisi alikuja hapa akimkamata Freeman Mbowe na kuondoka naye. Na huyu ni binti yake unayemuona ambaye kabla baba yake hajaondoka alimuita baba, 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 na akaenda kumkumbatia baba yake, na baada ya kumkumbatia baba yake akawa baba yake ameondoka kutoka eneo hili.
Sasa tulieni, tumeomba mtulie sasa.
Jamani,
Muangalie huyu hapa. Tumeomba mtulie sasa. Sio mpaka mtu anakosa,
jamani, sisi tukae pembeni.
mpaka mtu anakosa hata hewa bwana. Atulie. Majina mawili.
Nicole Aishi Mbowe.
Unachukuliaje hiki ambacho kimetendeka hapa?
Of course sio fair, sio vizuri. Sifurahishwi nayo.
Kwa nini hasa?
As I said pale mwanzoni, wanaotekwa, wanaopotezwa, wanaoumizwa ni raia wenzangu. Mimi kama mimi. Mimi ni Mtanzania halisi na wao pia ni Watanzania. Nyie kwa mfano nyie mna amani ndani ya nchi yenu kwa sasa? Kikweli hamna, na mnajua hilo. Basi tu.
Kwa hili lilotokea, mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama mimi sijawaza bado. Ndio kwanza limetokea, so
Kumbato la mwisho la baba yako mzazi ulisikiaje? Kwa sababu wakati baba anaondoka kwa kuita baba, baba akaenda kumkumbatia. Ulisikiaje ile hali ya kumkumbatia baba yako kwa mara ya mwisho wakati
ninaumizwa sana. Ninaumizwa sana.
Lakini unafikiria kama familia sasa, kwa hii hali iliyojitokea, mnafikiria kufanya lolote?
Naam. Sijajua, ndio kwanza limetokea, kwa hiyo sijui.
Nini unaenda kufanya? Unawasiliana na wenzako au
Pengine sijajua bado, ndio kwanza imetokea my dear. Kwa hiyo nipe muda kidogo.
Unaitwa nani jina lako tena?
Nicole Aishi Mbowe.
Nicole?
Nicole Aishi Mbowe.
Nicole, mmetokea nyumbani, mmefika hapo,
Yes, ndio.
Nyie wazee tupishane basi turekodi kidogo na sisi.
Lakini sina mengine ya kusema jamani.
No.
Kwani kabla ya kuja hapa mmetokea wapi?
Yani hebu tupe tu scenario kidogo.
Imetokea kwangu.
Umekutana naye mzee hapa au ilikuwa
Mawili matatu. Je, anapanga kufanya hatua gani kwa sasa? Amesema bado hajatafakari chochote na hajui nini ambacho atakifanya kwa kipindi hiki ambacho baba yake amekamatwa. Wewe ni mzazi, imagine unapopata kumbato la binti yako kwa mara ya mwisho, mtoto wako, pale ambapo linapokuwa limetokea jambo ambalo lila kukugusa wewe kama mzazi mbele ya public. Baba yake amekamatwa mbele ya kadamnasi na watu ambao walikuwa ni waandishi wa habari haswa haswa. Mbowe alisema kwamba niko hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinawezekana hata kama nitakamatwa, na mwanzo alishasema hata ikitokea nimefanywa nini, watu wasiache kuandamana. Amesema watu wataandamana. Salim Kikeke tuliona alimuuliza, je, mtaandamana na nani? Akasema na nyinyi, kwa sababu na nyinyi pia ni wananchi, tutaandamana. Gari alomkamata bila shaka walifanikiwa kuweza kuliona, na tunataka kuona jitihada zaidi za Disho. Tunataka kufuatilia na kuona ni kipi hasa ambacho kinaendelea kutoka hapa maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam. Naam, tunataka kufahamu na tunaendelea kuangalia. Naona Nicole ameambiwa ashuke kwenye pikipiki na naona Nicole anachukuliwa. Kuna kashikashi 1 2 3 hapa kwa ajili ya kuweza kumuondoa binti Nicole. Pia tumeona polisi walimfuata, nadhani ilikuwa ni kwa nia ya kuweza kumkamata. Tunaona amekamatwa na gari hii imeandikwa Gari iliyomkamata bila shaka ni hii hapa ambayo ni STM 15836, ndo gari ambayo imeweza kuondoka na Nicole. STM 15836 ndo gari ambayo imebeba mtoto wa Freeman Mbowe na kuondoka naye hapa eneo la Magomeni Mapipa, Dar es Salaam.